Haleluya. Kanisa hili sio tu kanisa, kanisa la washindi ambapo kila mshirika ni mtumishi. Haleluya. Kila mshirika ni mtumishi na kila nyumba ni upanuzi wa kanisa. Haleluya. Tukimshindia Kristo kizazi chetu kupitia vikundi hai vinavyozaliana. Amen. Na nitaomba nirudie hii kwa sababu tunaye mgeni leo na anazungumza Kimombo. Haleluya. Anazungumza lugha ambayo imekuja na ndege. Nasema we have a vision. Our vision is to build a church. So we have a passion to build a church of overcomers whereby every member is a minister. Hallelujah. And every house is an extension of the church, winning over our generation to Christ through life groups that multiply. Amen. Hallelujah. Hebu sema sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu, tumebarikiwa. Naam, ndivyo tulivyo, na kwa jina la Yesu tunatikisa ulimwengu. Kabla mtumishi wa Mungu hajapanda, alikuwa anaongea na mimi, ananiambia vitu fulani hivi. Kadri watu wanavyoshangilia ndivyo huduma ya kinabii inavyozidi kukua. Kwa hiyo ukitaka moyo wake uweze kufunguka na aone vingi, ni kuona watu wanapokea, lakini mkiwa mnamwangalia akiwa anahubiri anashindwa kuflow. Hallelujah. Amen. Amen. That's wonderful. Kwa hiyo kaa tayari, kaa mkao wa kula, itakuwa vyema. Naomba basi nichukue fursa hii wakati huu kwa ajili ya kuweza kumkaribisha mtumishi wa Mungu kutoka, ametokea mbali kidogo, ametoka nchini Zambia kwa ajili ya kuweza kushiriki ibada yetu hii kubwa ya kusifu na kuabudu. Kwa dakika 40 tutasimama hapa kuweza kuwashirikisha neno, halafu mtumishi wa Bwana ataflow na mafuta yake. This man I have known for a long time. Nimemfahamu kwa muda mrefu kidogo. Nimemfahamu kwa sababu mimi nimekuwa chini ya uongozi wake pia. Tulipokuwa katika masomo ya theolojia, Bwana alimweka juu yangu. Na huwa nawaambia watu hakuna kitu kikubwa kama kanuni ya tunaita the principle of honor and submission. Mungu anaheshimu sana mamlaka. Anapomweka mtu juu yako haijalishi ana umri mdogo. Kama ana umri mdogo lakini Mungu kamweka juu yako, it's better to submit. Hallelujah. Mariam alikuwa ni mama wa Yesu. Lakini Yesu alipofika Kana wakamfuata Mariam. Mariamu akawaambia hivi, sikilizeni, atakachowaambia huyu jamaa fanyeni. Mariamu alimzaa Yesu, lakini Yesu was greater than Mary. Alikuwa mkuu kuliko Mariamu. So haijalishi Mungu amekutumia wewe labda umekuja ulimwenguni mapema kuliko wengine, una umri mkubwa. Huwa tunasema hivi, ukubwa sio umri, sawa, ni ukuu katika ukuaji. Sawa? You don't grow kwa sababu ya umri. Katika ukuaji wako unapokuwa mkuu kwenye ukuaji, that's when you grow. Amen. Kwa sasa huyu mtumishi wa Mungu nilikaa chini yake na nikajifunza vingi. Na Mungu amempaka mafuta kwa namna ajabu sana. Anamtumia katika viwango vikubwa vya kinabii. I promise you and I tell you. Hallelujah. Nikuchekeshe kidogo. Nilivyokuwa nakwenda kumpokea, tulikwenda kumpokea mida ya saa 5 hivi usiku. Tulivyoingia kwenye gari tumemfurahia, tumeenda nini, tumekaa, amekaa kwenye kiti mbele pale. Anaagiza juice, tukamnunulia Azam juice, hallelujah. Tukamkaribisha kwa Azam juice ya Tanzania. Alivyoketi tu akaanza kuniambia vitu vya ajabu sana. Akaniambia kuna shida hii na shida hii na shida hii kwenye huduma. Na vyote vilikuwa kweli. Ameketi tu kwenye kiti. Kwa uone kiasi gani, ananiambia alikuwa anaomba njia nzima. Hallelujah. Kwa hiyo be expectant. Hallelujah. Na alitufundisha hapa kwamba Bwana amegawa vipawa. Na moja ya vipawa ni kwa ajili ya kufaidisha wengine. I mean kazi ya vipawa vinawafaidisha wengine. Kwa hiyo utafaidika ukifungua moyo wako. Ukiufunga moyo wako hautafaidika. Amen. The man of God anaitwa Emmanuel Sibale. Hallelujah, tumpigie makofi. Man of God, I want to take this opportunity to welcome you. This is our church. Tumpigie makofi wakati anakuja. This is our family. This is our family. We honor you and we love you and you are so much welcome.
Thank you, sir.
This is us.
Asante sana. Sorry. It's an honor and a privilege for me to be here.
Yes.
I give all the glory to God.
Anampa utukufu Mungu, okay.
There is nothing, I am nothing before him,
Mimi sio kitu mbele zake.
but I I give him all the glory.
Lakini nampa utukufu wote.
Lord, I thank you.
Oh Bwana, nakushukuru.
You knew me before I was born in my mother's womb.
Ulinijua kabla sijatungwa katika tumbo la mamangu.
You set me apart, oh God, just like you set them apart.
Ukanitenga e Bwana, kama ulivyowatenga hawa ndugu zangu.
Lord, it's your heart that your people can come near to you.
E Bwana, ni moyo wako tu ambao watu wanaweza wakasogea.
But I pray today, draw them by your power.
Lakini ninaomba leo, e Bwana, wavute kwa nguvu zako. Shaleko pasaya tena. Yes. Rabo shataya babai.
El Shaddai, you are El Shaddai Shama.
Wewe ni El Shaddai.
Alakayanamaha Shelakadiala Yalatabrandele Kayedei. Oh, be honored, oh God, today more than anyone else in this place.
Utukuzwe e Bwana siku ya leo zaidi ya mtu yoyote.
We are nothing but dust, oh God.
Sisi si kitu e Bwana, ni mavumbi tu.
What are we, oh God? The word says.
Sisi ni kina nani e Bwana? Biblia inasema
What is man that you honor him?
mwanadamu ni nani hata umkumbuke?
Nor the son of man that thou dost visit him.
E Bwana, hata mwana wa mwanadamu hata umtembelee.
But Lord, we are nothing.
Lakini sisi si kitu.
But you are everything.
Lakini wewe ni kila kitu.
You are the vine and we are the branches.
Wewe ni mzabibu na sisi ni matawi.
Without you, we can do nothing, Lord.
Na tunajua hatuwezi kufanya chochote.
No matter what we do, it is nothing.
Hata tutakachoweza kukifanya si kitu.
No matter how much money we have, it is nothing.
Haijalishi pesa kiasi gani tunazo sio kitu.
No matter the things we have, it is nothing.
Haijalishi ni vitu gani tulivyo navyo si kitu.
But you, oh God, you are everything.
Lakini we Mungu ndiye kila kitu.
It is you that we want in this place.
Ni wewe tu ambaye tunakutaka siku ya leo.
It is you that we want in this place, El Shaddai.
Ni wewe tu e Bwana tunatamani kuwa na wewe.
In the name of Jesus,
Katika jina la Yesu
I submit myself to you.
ninajinyenyekeza mbele zako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen. Thank you, Lord.
I don't know how much you love God,
Sijui kiasi gani unampenda Mungu,
but I love him too much.
lakini ninampenda sana.
Where he has drawn me out from
Aliponitoa
is very far.
ni mbali sana.
I am a son of a bishop,
Mimi ni mtoto wa askofu,
and sons of bishop
na wana wa maaskofu
don't become pastors, don't become prophets.
mara nyingi hawawi wachungaji, hawawi manabii.
But there is a God who can set you apart.
Lakini kuna Mungu anayeweza kukutenga.
No matter what you go through, he can still set you apart.
Haijalishi utakachopitia, anaweza akakutenganisha bado.
When the Lord pulls you,
Mungu anapokuvuta,
even if you don't want, you will come.
hata kama hautaki utakuja,
Because he has power to pull you out.
kwa sababu ana nguvu za kukuvuta.
He knew me when I did not know him.
Alinijua nilipokuwa simjui.
He knows you when you don't know him.
Anakujua hata kama humjui.
Time is coming that he will pull you out.
Muda unakuja atakapokuvuta wewe.
Paul says, what shall separate us
Na Paulo anasema nini kitatutenga na upendo wa Mungu?
from the love of God? Oh, glory to God.
Oh, utukufu kwa Mungu.
There is nothing.
Hakuna.
I'm here not because my father is a bishop or my mother is a reverend.
Niko hapa sio kwa sababu baba yangu ni askofu au, lakini haijalishi.
It matter. What matters is that he's touched me.
Kinachojalisha kwamba amenigusa.
He will touch you too.
Atakugusa pia.
That's what matters.
Ndicho hicho kinachojali.
Your background will not determine what you will become.
Maisha yako ya zamani hayawezi kuelezea kitu ambacho Mungu anaweza kufanya.
It's just manure. It's just manure to fertilize your life.
Ni kitu ambacho Mungu ameweka kama mbolea ili ya kuweza kukusaidia wewe kusimama, ili vitu viweze kukua.
In order for things to grow, something has to die.
Kuna kitu kinatakiwa kife.
The things you come from have died because God is taking you somewhere.
Kuna vitu unatokea vimekufa kwenye maisha yako kwa sababu Mungu anakupeleka mahali.
The devil won't stop you because what God has for you, no man can stop it.
Shetani hawezi kukuzuia kwa sababu alichonacho Mungu hakuna mwanadamu anaweza kukizuia.
I'm not feeling you.
Sikusikii bado, siwasikii.
Are you with me?
Sijui tuko pamoja.
I'm not feeling you.
Siwasikii bado.
You don't know what I've been through.
Hamjui nini nimepitia.
I was once a drug addict.
Nilikuwa ni mvuta madawa.
Listen, I don't want to talk about that.
Sikiliza. Sitaki kuzungumzia hicho.
Let me talk about Jesus.
Wacha nizungumzie Yesu Kristo.
There is a man called Jesus.
Kuna mtu mwanaume anaitwa Yesu.
When he touches you, your life will change.
Akikugusa maisha yako yatabadilika.
Forgive us. Forgive me.
Mtusamee.
Us prophets, we love noise.
Nisamee. Sisi manabii tunapenda kelele.
I don't know why.
Sijui kwa nini.
I get excited.
Ninakuwa na furaha zaidi.
Even if I don't want to prophesy, I feel, can I begin to prophesy?
Hata kama sitaki kutoa unabii. Sijui nianze kutoa unabii.
That's how we work.
Hivyo ndivyo naweza nikafanya.
That's how we are.
Ndivyo tulivyo.
I'm not a teacher.
Sio mwalimu, sio mchungaji.
I'm not a pastor. There's a difference.
Kuna tofauti.
Our gifts love to be celebrated.
Vipawa vyetu vinapenda kusherekewa.
The more you celebrate, the more God sees.
Kadri unavyosherekea ndivyo kipawa kinavyoongezeka.
Put a demand on the anointing.
Weka mahitaji yako mbele ya mafuta ya Mungu.
Put a demand on the anointing.
Weka uhitaji wako mbele za mafuta ya Mungu.
Can I speak to you, man of God?
Naweza nikazungumza na wewe mtumishi wa Mungu.
Can I speak to you?
Sogea.
Kadovalatoskebas.
Kari mahashatekiada.
Ayalaba, ntole brade gastonsha.
Likapasuda kapaladia.
Kalabadadia somfare dia.
Shelemante ledi asate. Keprato vekia kayada.
Adididididididi akada. When I feel God, I am
Jesus. Ninapomsikia Mungu shalabaladia.
Holy Ghost, saparasco paradia sopa.
Roho Mtakatifu kapaseki atayanama.
Titididididi. I don't know why.
Sijui kwa nini
Early in the morning like this.
asubuhi mapema,
Listen.
nisikilize.
The Lord has given you a very extraordinary gift.
Mungu amekupa kipawa cha ajabu sana.
You are a musician.
Wewe ni mwanamuziki
And the Lord has spoken to me this morning, saying he's about to lift you.
na Mungu amezungumza na mimi asubuhi ya leo kwamba anakwenda kukuinua.
Why?
Kwa nini?
You have a desire inside.
Kwa sababu una shauku ndani.
When I look a little bit backwards, some years ago, you were even singing some secular songs.
Nikiangalia kidogo nyuma, miaka michache nyuma, ulikuwa unaimba hata nyimbo za kidunia, lakini Mungu amekutenganisha.
But the Lord has separated you. He wants to use, am I communicating?
Sijui nazungumza kitu na wewe, lakini Bwana anataka kutumie na kukutenga kwa ajili ya utukufu wake.
But the Lord wants to use you and set you apart for his glory. Right now, what I am seeing is I am seeing there is a table of many important people that you sit with.
Sasa hivi ninachokiona, ninaona kwamba uko kwenye meza ya watu wakuu wenye sifa.
Man of God, I don't know.
Sikujui mtumishi wa Mungu, lakini Bwana ananiambia ninafungua studio.
But the Lord is telling me, I'm opening a studio. It's like there is a studio.
Kuna studio.
I don't know if I'm communicating.
Sijui kama nazungumza na wewe kitu.
The Lord is going to do this.
Bwana anakwenda kufanya hiki, anakwenda kukushangaza.
He is going to surprise you. He will give you instruments. Listen.
Sikiliza, sikiliza.
I saw you've been praying for instruments.
Nimekuona ukiomba kwa ajili ya vyombo vya muziki, vyombo vya muziki.
Different kinds of instruments. You can play drums.
Unaweza ukacheza drum, unaweza ukacheza guitar, unaweza ukacheza keyboard.
You can play the guitar. You can play the keyboard. And it has been your desire that God should give you these things.
Na imekuwa ni shauku yako kwamba Mungu akupe hivi vitu, na Bwana anasema haitachukua muda mrefu, atakupatia, nitakupatia shauku ya moyo wako.
But the Lord is saying, it will not take long. I will give them to you. I will grant you your heart's desire. You shall become a label that people will come to.
Wewe utakuwa ni lebo, watu watakuja kwako.
Ayadadaba, sita. I don't know if I'm talking to somebody.
Herabahasatekia. Sijui kama nazungumza na mtu.
You will become a mighty label in Tanzania.
Utakuwa wewe ni lebo kubwa Tanzania.
People will sit at your feet.
Watu watakaa miguuni pako.
What should we do?
Tufanye nini?
Listen.
Nisikilize.
Kalalaba, see. Listen.
Nisikilize.
If
Kama
after the service, get his number.
baada ya ibada, chukua namba yake.
You know V8?
Unajua V8, gari ya V8.
This man will drive such cars.
Huyu jamaa ataendesha hiyo gari.
It's just the beginning.
Huu ni mwanzo tu.
But now, can I speak now?
Sasa naweza nikazungumza sasa.
I am seeing a struggle financially.
Ninaona una shida kwenye eneo la fedha.
Huh? It's like there is struggle financially.
Kuna ugumu kwenye eneo la fedha.
You want to do some things, but money is stopping you.
Unataka kufanya vitu fulani, lakini fedha inakuzuia.
Am I communicating?
Sijui nazungumza na wewe, lakini Bwana ananiambia kwamba huo muda umekaribia kufika mwisho.
But God is telling me that that time is about to come to an end. You will move from conference to conference, from meeting to meeting, because God is going to use you.
Utatoka kwenye mkutano na mkutano na mkutano, kutoka kwenye conference na conference, kwa sababu Mungu anakwenda kukutumia.
I don't know if I'm speaking to you.
Sijui kama nazungumza na wewe.
Are you people with me here?
Sijui mko pamoja na mimi watu hapa.
After the service, I want to pray for you.
Baada ya ibada nataka nikuombee.
Can I have the cloth now? When we were worshiping the Lord,
Tulipokuwa tukimwabudu Mungu,
There is somebody I felt in my spirit.
Kuna mtu nilimsikia ndani ya roho yangu.
You are at a place where you want to give up.
Uko katika sehemu ambayo unataka kukata tamaa.
You don't know what step you are about to take.
Haujui ni hatua gani unatakiwa kuchukua.
You don't know where you are going to go.
Haujui ni wapi unatakiwa kwenda.
I want to pray for you. If you are here, come to the front.
Nataka nikuombee. Kama uko hapa, sogea hapa mbele.
Kadabala sofrebedes.
Reba shata kapaya.
Aladabantes kuvreitas.
Lebrando vekia kata.
You want to give up.
Unataka kukata tamaa.
You are tired of life.
Umechoka na maisha.
You don't know what is next.
Haujui nini kinachofuata mbele.
But I'm here today.
Lakini niko hapa leo.
The Lord has sent me as a voice to pray for you.
Bwana amenituma. Naenda kukuombea.
I want you to lift up your hands to him.
Nataka uinue mikono yako juu.
Zate branda koske brata.
Riba hashataya.
Holy Ghost.
E Roho Mtakatifu.
Basote ilama kasita katika.
Kiliba shada.
Libra sopa lekosi prananaska.
Yes, yes.
I see troubles.
Ninaona shida.
When you turn around, everywhere you turn, it's like things are not working out.
Kila unapogeuka vitu havifanyi kazi.
You go to the right, there, so things are not working out.
Unaenda kulia, vitu havifanyi kazi.
You go forward, things are not working out.
Unakwenda mbele, vitu havifanyi kazi.
You go left, things are not working out.
Unakwenda kushoto, vitu havifanyi kazi.
You go backwards, things are not working out.
Unarudi nyuma, vitu haviendelei.
But I'm here to speak as a voice of the Lord.
Lakini niko hapa kuzungumza kama sauti ya Bwana.
I decree and declare every door that has been shut may it be open right now in the name of Jesus.
Ninatamka kila mlango uliofungwa ufunguke sasa hivi kwa jina la Yesu.
Father, I open every door that has been shut in the mighty name of Jesus.
Baba, ninafungua mlango huo uliofungwa kwa jina la Yesu.
Kadabos kabalaske. In
Yes.
the name of Jesus, I command that door to be open.
Yes.
I command that door to be open.
Ninaamuru mlango huo ufunguke. Ninaamuru mlango huo ufunguke. Yes.
In the mighty name of Jesus.
Yes, Jesus.
Lovrashata.
Yes, Jesus.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
The Lord wants to use you.
Bwana anataka kutumie Jeff.
You have to fully give yourself.
Unatakiwa ujitoe kabisa mazima.
Kaladaba sukaba.
Tumie Bwana. Kisha ombea, unaweza ukarudi kwenye kiti chako.
Sifrea sofahai.
Bwana unafanya kazi mpya kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I want you to pray for her.
Nataka muombe.
Help me.
Unaweza ukanisaidia? Sogea kabisa hapa, hapa mbele, hapa mbele. Yes.
Hapa mbele, hapa mbele.
Panga mstari kwa hivi.
Kola barabasko paraziva vavala sofa la dada.
Simama hapa.
Ilelelele masofo lotodo. Eleke venene menasatate.
Yes, Jesus.
Asakabrazon salekeskava antiza.
Yes, Jesus.
Rate lo sofrene mako braka sida. Oh Jesus.
Yes, Jesus.
Arasonde kimarana.
Yes.
Dadabasa kaba.
Repasataya.
Ilelelele shakatala degos.
Jesus.
Makaya daba solo bolo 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 bo. Sikalala.
Shalibahade.
I just want to say, Papa oh, oh she. I just want to say, Papa oh she.
Yes, Jesus.
I just want to say, I want to hear you sing, Papa oh.
Yes, Jesus.
I just want to say, Pastor Jessica, Papa oh, she. I just want to say, Papa oh. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Oh, I just wanna say, Papa, oh, shit.
I just want
I just want to say, Papa, oh,
Papa. I just want
I just wanna
to say,
Papa, oh,
oh, say,
My soul say yes, say yes to the Lord. My soul say yes,
my soul say yes.
say yes.
my soul say
Soul say yes. Say yes.
Oh, my soul
My soul say yes.
say yes, say yes.
Say yes. Say yes.
Ah, la, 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 la.
My soul say yes.
La, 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 shalaba.
Say yes.
La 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 ba shi la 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 ba she la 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 sha la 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 la.
My soul say yes. Say yes. Say yes. My soul say yes. Say yes. My soul say yes. Say yes. Say yes.
That saith the Lord.
Asema Bwana,
Kajadas. I am creating an altar of prayer in this place.
ninatengeneza madhabahu ya maombi katika mahali hapa.
On that altar, people that the Lord is erecting in this place.
Kuna madhabahu ya maombi Mungu anatengeneza.
You will pray and the Lord will answer.
Utaomba na Bwana atafanya, kwamba mbingu zitafunguka kwa jina la Yesu.
There is an open heaven on this altar. In the name of Jesus. Whatever stopped you will not stop you.
Kila kilichokuzuia hakitakuzuia tena.
If God be for us, who can be against us?
Kama Mungu yuko pande yetu, nani atakuwa juu yetu?
There is an altar that has been erected.
Kuna madhabahu imetengenezwa na Bwana.
You will pray and God will answer.
Utaomba na Mungu atajibu.
You will pray and God will answer.
Utaomba na Mungu atajibu.
You begin to pray, you would have heard.
Hata kabla hujaanza kuomba utakuwa umesikia.
I don't know if I'm talking to somebody.
Sijui kama nazungumza na mtu.
Before you begin to pray, you would have heard.
Kabla hujaanza kuomba utakuwa unasikia.
I said today, every prayer you have been praying, I pray to be fulfilled.
Nasema leo kila maombi uliyokuwa unafanya ninaomba yakakamilishwe.
I said today is the day when that prayer will be fulfilled.
Nasema leo ni leo ya kwamba maombi yako yatajibiwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I'm seeing a line. It's like
Ninaona
there are Muslims.
kuna Waislamu.
There's a connection
Kuna kitu kimekuunganisha wewe na Waislamu.
with you and Islam.
No. Na wewe na Waislamu.
You are not a Muslim, but there is a connection.
Wewe sio Muislamu, ila kuna kitu kimekuunganisha.
I don't know if I'm communicating.
Sijui kama nazungumza.
Huh?
You're right, man of God.
I'm right.
Yes.
I'm seeing a connection.
Ninaona kuna muunganiko.
That connection has been trying to call you.
Na hiyo muunganiko umejaribu kukuvuta.
It has been calling you.
Ilikuwa inakuita.
But I see the Lord calling you too.
Lakini namuona Bwana anakuita pia.
I don't know if I'm communicating.
Sijui kama nazungumza na wewe.
I'm not feeling the energy.
Sisikii nguvu.
I don't know if you're getting.
Sisikii shangwe, sijui kama mnaelewa.
Somebody may be asking. Somebody may be asking,
Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza, mbona anasema hivi?
why is he saying this? It's because Baba anakuita.
Ni kwa sababu Father is calling you. Mungu anakuita.
Baba anakuita.
Mungu anakuita.
A calling.
Kuna wito.
God wants you to become a pastor.
Mungu anataka uwe mchungaji.
He's calling you.
Anakuita.
There is a call over your life. I don't know if I'm communicating. Huh? I even see you.
Baya tu baya. Ninakuona.
Like even in school, you felt it.
Hata katika shule uliisikia.
You felt like you wanted to become a pastor.
Ulihisi kama unataka kuwa mchungaji.
Like you should serve the Lord. Huh?
Na hichi ndicho Bwana anasema.
Am I communicating?
Sijui nazungumza na kitu.
Huh? Am I communicating?
Sijui nazungumza vitu vinavyoeleweka.
Some people called you Mchungaji.
Kuna watu wengine walikuita pastor.
They called you Mchungaji.
Walikuita mchungaji.
You didn't say anything.
Haukusema chochote.
You were quiet.
Ulikuwa kimya.
In your personality, you don't say a lot.
Katika haiba yako hausemi sana, hauzungumzi sana.
I don't know if I'm saying.
Kwenye haiba yako
You don't say a lot.
hausemi, hauzungumzi sana.
In your personality, you are a quiet guy.
Kwenye haiba yako wewe ni mtu wa mkimya.
So even when people were calling you, thank you, Lord Jesus.
Hata watu wakiwa wanakuita asante Bwana Yesu.
I see you carrying a small Bible.
Ninakuona umebeba Biblia ndogo, Biblia ndogo katika siku za shule.
A small Bible in the school days. Are you with me? Huh? You are carrying a small Bible, like blue in color.
Sijui unaelewa.
Huh?
Kama rangi ya blue hivi.
Blue in color.
Blue, blue.
You are, Leshaba. Listen, I see you have written some things in Swahili on the first page.
Sikiliza. Ninakuona umeandika vitu katika Kiswahili kwenye ukurasa wa kwanza.
Like you have written some things in Swahili.
Umeandika vitu kwenye Kiswahili.
Are you with me? Huh?
Sijui uko pamoja.
There must be prayer.
Kila wiki lazima kuwe na maombi.
You will not pray for a job.
Hautaomba kwa ajili ya ajira.
The altar will speak.
Madhabahu itanena.
You will not pray for a husband.
Hautaomba kwa ajili ya mume.
The altar will speak.
Madhabahu itanena.
You will not pray for a car.
Hautaomba kwa ajili ya gari.
The altar will speak.
Madhabahu itanena.
You will not pray for a wife. The altar will speak.
Hautaomba kwa ajili ya mke. Madhabahu itanena.
That altar is raised in the blood of Jesus.
Hiyo madhabahu inainuliwa katika damu ya Yesu.
Jacob says, I had a dream.
Yakobo akasema, nilikuwa na ndoto.
In my dream, I saw a ladder.
Katika ndoto yangu nikaona ngazi, na hiyo ngazi kulikuwa na malaika wakipanda na kushuka, hawakuacha.
And the ladder, there were angels ascending and descending. They never stopped. So shall it be in this place.
Kwa hiyo itakuwa mahali hapa katika madhabahu, malaika watapanda na kushuka, kutakuwa na majibu hapa.
Angels will ascend and descend. There will be answers here. I want you to say this.
Nataka useme hii, mwambie shetani, hauwezi kunigusa, hauwezi kugusa familia yangu.
Devil, you can't touch me. You can't touch my family. The altar is speaking for me.
Madhabahu inazungumza kwa ajili yangu, madhabahu inazungumza kwa ajili yangu.
The altar is speaking for me.